Mpaka siku ya leo anapofanya kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, anaomba ajaliwe unyenyekevu, hekima na busara, aishi akimpendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pia anawaombea marehemu Maadhi Kilosa, Vincent Kilosa, Crescencia Kusongwa na Maria Pimbe wapate pumziko la milele mbinguni. Tuendelee kuwaombea mapadri wa jimbo la Mpanda, marehemu Padre Anacletus Bafumukeko na marehemu Padre January Rugalema. Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la amani mbinguni. Tuendelee kuungana na mwenzetu kuwaombea marehemu Padre Crispin Elias Sulungu pamoja na Fredi Makuya. Marehemu hawa na ndugu zetu walioko toharani, raha ya milele uwape Bwana,
na mwanga wa milele uangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu, wewe uliye nguvu za wanaokutumainia, uwe radhi kupokea maombi yetu, na kwa vile pasipo wewe sisi katika udhaifu wetu wa kufa hatuwezi kufanya neno lolote, utusaidie daima kwa neema yako, nasi katika kutimiza amri zako tukupendeze kwa kutaka na kwa kutenda, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 4, aya ya 9 hadi ya 18 na aya ya 20. Athalia mama yake Ahazia alipoona ya kuwa mwanawe amekufa, akainuka akawaharibu wazao wote wa kifalme, ila Yehosheba binti wa mfalme Yehoramu umulake Ahazia akamtwaa Yoashi mwana wa Ahazia akamwiba miongoni mwa hao wana wa mfalme waliouawa, yeye na mlezi wake, na kuwatia katika chumba cha kulala.
Usoni pa Athalia. Basi kwa hiyo hakuuawa. Alikuwako pamoja naye amefichwa nyumbani mwa Bwana miaka 6, naye Athalia akaitawala nchi. Hata mwaka wa 7 Yehoyada akatuma na kuwaleta wakuu wa mamia, wa wakali na wa walinzi, akawaleta kwake ndani ya nyumba ya Bwana, akapatana nao, akawapisha nyumbani mwa Bwana, akawaonyesha huyo mwana wa mfalme. Nao wakuu wa mamia wakafanya sawasawa na yote aliyowaamuru Yehoyada kuhani. Wakawatwaa kila mtu watu wake, hao watakaoingia Sabato nao watakaotoka Sabato, wakaja kwa Yehoyada kuhani. Naye yule kuhani akawapa wakuu wa mamia mikuki na ngao zilizokuwa za mfalme Daudi, zilizokuwamo nyumbani mwa Bwana. Walinzi wakasimama, kila mtu na silaha zake mikononi, kutoka pembe ya kuume ya nyumba mpaka pembe ya kushoto ya nyumba, kando ya madhabahu, na nyumba wakimzunguka mfalme pande zote. Ndipo akamleta nje mwana wa mfalme, akamvika taji na kumpa ushuhuda. Wakamfanya mfalme, wakamtia mafuta, wakapiga makofi, wakasema, "Mfalme na aishi." Na Athalia alipoisikia sauti ya walinzi na ya watu, aliingia kwa watu nyumbani kwa Bwana, akatazama, na tazama, mfalme amesimama karibu na nguzo kama ilivyokuwa desturi, nao wakuu wapiga baragumu karibu na mfalme, na watu wote wa nchi wakafurahi, wakapiga baragumu. Ndipo Athalia akararua mavazi yake, akalia, "Fitina, fitina!" Naye Yehoyada kuhani akawaamuru wakuu wa mamia majemedari wa jeshi, akawaambia, "Mtoeni kati ya safu, na yeyote amfuataye muueni kwa upanga." Kwani kuhani akasema, asiuawe nyumbani mwa Bwana. Basi wakampisha njia, akaenda kwa njia ya kuingia kwa farasi nyumbani mwa mfalme, akawaua huko. Kisha Yehoyada akafanya mapatano kati ya Bwana na mfalme na watu, ili wawe watu wa Bwana, tena kati ya mfalme na watu wote wa nchi. Wakaiendea nyumba ya Baali, wakaiangusha madhabahu zake na sanamu zake, wakazivunja vunja kabisa. Na Matani kuhani wa Baali wakamuua mbele ya madhabahu. Na Yehoyada kuhani.
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, tutafakari neno moja kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Neno lenyewe ni hili: jiwekeni hazina mbinguni. Kristo anawaagiza wafuasi wake, Kristo anatuagiza sisi tujiwekee hazina yetu mbinguni. Na kwa bahati nzuri, Kristo anatoa sifa za hazina inayowekwa mbinguni. Sifa za hazina ya mbinguni ambayo tunaweza tukajiwekea, haiwezi kuharibika, haiwezi kuibwa, bali inadumu milele, na ndipo moyo wetu utakapokuwapo. Kwa bahati mbaya, sisi binadamu tunatumia nguvu nyingi sana kujiwekea hazina hapa duniani. Na duniani hapa, ndugu zangu, tunaishi muda mfupi sana. Mzaburi anatuambia tunaishi miaka 70 au tukiwa wenye afya 80, lakini yote ni shida na taabu. Lakini mbinguni tutaishi muda mrefu. Kuna tajiri mmoja maarufu kijiji fulani, alimpokea mwalimu mmoja pale kijijini, akamwambia yule mwalimu, sema chochote unachokihitaji nitakufanyia, nina pesa, nina mali, sema chochote. Yule mwalimu akaingiza mkono mfukoni, akatoa sindano ndogo, akampatia yule tajiri, akasema, nachokuomba unifanyie, unitunzie hii sindano, alafu siku tukifa, mimi nikifa na wewe ukifa, tukifika mbinguni uibebe hiyo sindano, alafu ukanikabidhi huko mbinguni. Yule tajiri akasema ni jambo gumu, haliwezekani. Yule mwalimu akasema, kama hauwezi kubeba jambo dogo hilo, sindano ndogo namna hiyo, kuipeleka mbinguni kumpatia, je, mali zako na fedha zako na yote ulionayo haya unaweza ukayapeleka mbinguni? Akasema hayawezekani. Ni mambo gani ambayo unaweza ukajiwekea hazina mbinguni, ambayo unaweza ukaenda nayo mbinguni? Ndugu zangu, mambo ambayo unaweza ukaenda nayo mbinguni ni matendo mema, sadaka, zaka na sala. Neno la Mungu sehemu nyingine linatufundisha kwamba matendo mema hufuatana na hao waliokufa. Ni mambo ambayo huwezi ukayaiba. Matendo mema ya mtu huwezi ukayaiba. Sala za mtu huwezi ukaziiba. Zaka ya mtu anayomtolea Mwenyezi Mungu haiwezi kuibiwa, inafika kwa Mungu moja kwa moja. Na hivyo ndivyo tutakavyovikuta mbinguni, ambapo Wa Tanzania hauwezi ukatumia shilingi ulionayo ukaenda nayo Ulaya ukaitumia, haina thamani kule. Lazima uichange, uibadilishe, ama iwe dola ama iwe euro, ndio utaitumia kule. Shilingi hazitumiki kule. Hivyo akatoa mfano huo akasema, vivyo hivyo vitu tulivyo navyo duniani hivi havitumiki mbinguni, lazima uvichange, uvibadilishe. Kama una nyumba, una gari, una mali, una duka, una pesa, hivi vyote mbinguni havitumiki, lazima uvibadilishe, uvichange, viitwe sadaka, viitwe matendo mema, viitwe matendo ya huruma. Hivyo ndio tutakavyovitumia mbinguni. Tuombe neema ya Mungu itusaidie ili tuweze kujiwekea hazina yetu mbinguni ambako haiwezi kuharibika wala kupotea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu, katika vipaji hivi unawajalia wanadamu wote chakula cha kuilisha miili na sakramenti ya kuwafanya wapya. Tunakuomba uwajalie ili wasipungukiwe kamwe msaada huu wa miili.
Ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, utuokoe. Wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko wako. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Beatus Lowassa na askofu mstaafu Damiani Kyaruzi na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala